Jaenda.
Ehe, Rose. Sasa Rose, wewe pia labda katika hali ya kuzungumza na wenzako, najua wenzako pia wanapenda sana kuzungumza Sheng na wewe unasema kwamba Sheng hupendi kuzungumza.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadhi ya makosa mawili matatu hivyo ambayo unaweza ukafikiria kwamba labda wenzako wanafanya.
Baadhi ya makosa ni kama kusema ziara badala ya matembezi.
Mhm.
Ziara ni makaburini na matembezi ni kutembea, yani tu kujivinjari na wenzako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utapata kuwa mtu nilienda ziara na mwenzangu, atamaanisha kuwa alienda kule makaburini, labda hakuwa anamaanisha hivyo.
Mhm. Mhm.
Makosa ingine ni kama kusema katika msamiati wa lugha, zingine na nyingine.
Mhm.
Mwalimu atauliza swali, andika katika wingi, nyumba nyingine ilijengwa.
Mhm.
Mwanafunzi atainua mkono kisha atajibu, nyumba zingine zilijengwa.
Mhm.
Hapo amekosea.
Ah, mwalimu.
Ay, tulia, tulia.
Naomba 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 naomba
Amekosea.
We tulia, tulia, tulia.
naomba eh? Kwa hivyo ulisema kweli kwamba kinolewacho kupata.
Tulia.
Haya binti, hebu tudondolee zaidi ehe.
Hapo amekosea sana.
Mhm.
Utasema nyumba nyingine zilijengwa.
Mhm.
Hapo utakuwa sawa kabisa.
Mhm.
Na pia kuna kusema amkua badala ya amkia.
Mhm.
Amkua kilikuwa Kiswahili cha zamani, kimepitwa na wakati.
Ambacho kimepitwa na wakati.
Sasa hii ni mwaka mpya na mambo mapya.
Naam, naam. Mhm. Na mambo mapya, kasi mpya pia.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Nasema amkia kumaanisha salamu.
Ehe. Ehe.
Mwalimu aliyeniamkia, shikamoo, marahaba mwalimu.
Mm. Ehe. Ndiyo.
Ndiyo.
Alan, hebu ongezea moja pia ambao ni makosa ambayo pia nyinyi mnapenda pale shuleni.
Ndiyo. Ya, kuna msamiati mwingine kama swala
Ehe.
na swali.
Mhm.
Wapata mtu anasema swala, swala badala ya swali.
Mhm.
Swali, swala ni jambo, bali swali ni labda jambo fulani mtu anakuuliza.
Mhm. Haya, mwalimu.
Naam. Unajua katika tatizo ni ile mwendelezo wa maneno.
Najua kuna changamoto nyingi sana katika Mhm.
Mwendelezo wa maneno.
Ndiyo.
Hata utasikia mtu kama kuna swala nyeti.
Mhm.
Anaposema swala nyeti, alafu anasema anarejelea neno swala ile sa wa a la a,
Mhm.
ambapo huwa ni makosa.
Mhm.
Inafaa akisema swala nyeti arejelee ile ya sa u a la a. Kisa na maana ni nini?
Mhm.
Hata wanafunzi wenyewe unapowauliza, nilipoandika pale kwenye ubao kwamba tunasema swala hili linahitaji suluhu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hebu tunarejelea swala ipi? Tunarejelea swala ya sa a sa u a la a, au tunarejelea swala ya sa wa a la a, ambapo unaporejelea vizuri unapata kwamba ile swala ya sa wa a la a unarejelea maombi, yani sala.
Mhm. Mhm.
Ndio unaona jamaa anasema kwamba usitupe mbachao kwa mswala. Sasa swala ni maombi.
Ndiyo.
Kama kwa mfano kuna swala ya dhuhur, kuna swala alfajiri mwanzo ya asubuhi, kuna swala ya dhuhur, kuna swala ya alfajiri, kuna alasri, kuna maghribi na kuna isha.
Mhm.
Katika ndugu zangu wa Kiislamu.
Ndiyo.
Lakini ndugu zetu wa Kikristo kama mimi hatuna zile sala. Sisi mradi umeenda mabadini, ukapiga, hakuna raka kupiga raka. Piga makofi, baada ya kupiga makofi na kukemea pepo.
Na pia labda naomba kuchichawiza kidogo, kuongezea kidogo, maanake najua wenzetu Waislamu wao kwa kawaida huwa wanaswali, lakini Wakristo huwa wanasali.
Naam. Kweli?
Kwa hivyo kuna kusali na kuswali pia.
Swali lazima upige raka.
Ehe.
Lazima upate kusujudu.
Naam.
Pale una swali. Hata unaporejelea katika misahafu lazima unaposwali usujudu, upige raka.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Raka ni ile hali watu wanapoenda chini na kupata kugusisha kipaji chao kule chini kwenye mswala.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini sisi ndugu zetu wa Kikristo kama mimi huwa tunasali. Fika pale mabadini, msahafu unaweka kando, kwanza makofi, baada ya kupiga makofi una nyimbo kidogo, alafu ngoma.
Nyimbo kidogo, ngoma, ndio.
Siku hizi baja bana jaja siku hizi na bana mambo ya kisasa, bata Mungu siku hizi wanambadilisha na kwa kisasa bwana.
Mhm. Mambo ya kisasa bwana. Eh? Naambiwa siku hizi bwana, hata wakati ule wa kufunga Pingu ya Maisha, ile pete ambayo bwana
Naam. Kuvikwa.
harusi humvisha bi harusi.
Naam.
Mimi naambiwa kwamba ndani ya ile pete ukiichunguza sana utaona limeandikwa jina la bi harusi.
Imeandikwa jina. Ndio naona ndugu yangu Anduvate, ndugu yangu Anduvate.
Na ndio naambiwa ndio sasa huo.
Ndugu yangu Anduvate katika kitabu chake cha Dao la Angelika anasema kwamba ndoa kama zile wajua huwa zidumu.
Ndio.
Baada ya miezi mitatu talaka, sambaratika, kwisha.
Mimi kweli ndio.
Sasa Anduvate anasema katika Dao lake la Angelika kwamba iwapo tumekuchangia kwa minajili ya kufunga nikaa, ile ndoa inapovunjika ama inaposambaratika, tafadhali turudishe pesa zetu bwana. Anasema katika Dao la Angelika.
Ndio.
Sasa ukweli ni kwamba mambo yamebadilika, lakini Mungu habadiliki. Sasa hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya Waislamu na Wakristo. Waislamu huswali, lakini Wakristo huwa wanafanya sali. Wao husali, wale huswali, tofauti.
Ndio.
Sasa ile tofauti, maneno yale yanapoandikwa kwenye ubao, mwanafunzi anaweza pata fursa nzuri, wakati mzuri mwanafunzi kupata kutofautisha. Nilipoandikia neno maankuli na maakuli, wengi walishindwa kutofautisha, lakini ilibidi niwaeleze moja kwa moja. Maankuli sijui ni Kiswahili cha wapi, hata katika kamusi hakuna neno, ni maakuli.
Lakini mwalimu, naomba kucheshawiza kidogo, kama tunazingatia sana kamusi, pia katika kamusi utaona siku hizi wameweka neno nduru, ambapo nduru ni si Kiswahili.
Kobole ndiye kweli.
Nduru ni lugha ya wenzetu kutoka Nyanza kule, Waluo.
Naam.
Maanake Mluo yote ukimwambia mimi nilipiga nduru atajua namna gani, lakini sasa kwa sababu ati ni lugha ambayo hutumiwa ama neno ambayo hutumiwa sana, basi jamaa wamelipenyeza, wanakuwekea mpaka kobole. Sasa kwa mfano ukienda Tanzania useme nipatie kobole, na hii kobole ni fedha ama ni pesa ambayo haitadumu, pengine baada ya miaka miwili mitatu ikaondolewa pale kabisa, kwa sababu thamani ya pesa ya Kenya inazidi kudidimia.
Tena sasa wana.
Kwa hivyo hivi sasa ukiwa na senti 50 ama thumni haina uzito wote.
Naam. Nikuchachawiza kidogo.
Wengine hata kwanza wanaikataa ile pesa.
Nikichawiza kidogo. Kwa mfano ninapofunza wanafunzi wangu hawa haswa, huwa nawafunza kwamba kuna kitu kinachoitwa lafudhi au lahaja, licha ya kwamba wao ni wa shule za msingi. Na mwanafunzi atakapoelewa tofauti iliyopo kati ya lafudhi fulani, jinsi ya kutamka yale maneno, itakuwa bora zaidi. Mwanafunzi iwapo ataelewa kwamba neno hili lafaa kutamkwa hivi, shaelewa? Kama ni tafadhali, asije akasema tafadhali. Sasa mwanafunzi ataelewa ile lafudhi, lahaja gani anaitumia katika mazungumzo.
Ndio.
Shaona? Sasa ndio maana huwa naelekeza wanafunzi kwamba tumetenga siku, kwamba kuna siku fulani lazima tuzungumze nini? Kiswahili.
Nitarudi kwako mwalimu kuja kuuliza.
Safi.
Utaniambia jina la mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu pamoja na mkurugenzi, na uzito gani hasa wameuweka katika shule hiyo ili kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuzwa.
Safi. Aha. Aha.
Maanake zipo shule nyingine ambazo wametenga siku fulani, siku mbili katika juma ama siku moja katika juma, unaambiwa leo ni Kiswahili peke yake. Hata mkurugenzi mwenyewe akija pale anazungumza Kiswahili, mwalimu mkuu anazungumza Kiswahili, hata kimamasa mamasa na kujiumauma anaendelea vivyo hivyo. Rose, unafikiria Kiswahili kitakusaidia vipi ama ungependa kufanya kazi gani hasa kwa wewe ukishabobea, ukishajua Kiswahili, ukishapita mtihani?
Naam.
Bila shaka ukiwa na mwalimu A haitakuwa A, kupata A katika mtihani wa darasa la 8 si lolote si chochote, maanake amekushazipata nyingi mwalimu.
Ndiyo. Kiswahili kinaweza nisaidia kwa njia yoyote kama vile labda unapoenda mahali watu hukuchagua kusema jambo, na hapo unazidi sana kukua na kukuza Kiswahili. Hata unapokwenda kule Amerikani, mtu anaweza kuuliza tafadhali, naomba unifunze Kiswahili, kwa sababu anajua wewe unatoka kule Afrika, unajua Kiswahili.
Ndio.
Sasa atapenda pia nawe umfunze Kiswahili, na kama hujui, ndiyo unapata hela.
Na utakapomfunza utakuwa unapata pesa pia. Ehe. Ehe. Ehe.
Pia Kiswahili unapokuwa hata kule nyumbani. Unapokuwa kule nyumbani, wageni wanapokutembelea, wanaona mwanafunzi huyu anafahamu Kiswahili, ni mwerevu sana. Hata tunaweza kwenda naye mahali, unaweza pata nafasi nyingi katika serikali, Labda kuwa mtangazaji, utangaze nchini jinsi nchi inavyoendelea katika Kiswahili.
Ndio. Wewe unaweza kupenda Rose, unaweza penda kuwa mtangazaji katika, na unaweza kuwa mtangazaji katika redio hapo katika runinga. Maanake pia unaona una haya haya nyingi sana ukiwa katika runinga. Wale wasichana ama mabinti ambao wanatangaza katika runinga itabidi haya kidogo unaiweka kando. Wewe unapenda kazi ya utangazaji?
Ndio.
Ama kazi gani hasa ambayo unapenda wewe?
Mimi hasa ningependa kuwa mwalimu mkuu wa Kiswahili.
Mwalimu wa Kiswahili.
Ndiyo.
Ehe.
Niweze kufundisha wanafunzi, maana naona wanafunzi wamepotoka kwanza katika shule ya misingi.
Ehe.
Wanazungumza Kiswahili kichafu, wanaharibu lugha rasmi ya nchi kule nje.
Mhm. Mhm.
Wanazungumza lugha chafu isiyofaa.
Rose, unajua kwamba unawashtaki wale rafiki zako ambao huwa wanakununulia soda, kwa hivyo hivi sasa wakiangalia ujue kabisa kwamba leo unawaambia unazungumza Kiswahili kichafu, kwa hivyo posho yako leo bila shaka itakatwa leo.
Matatani.
Lakini ukweli lazima usemwe, sivyo?
Ndio.
Kweli lazima udhihirike.
Dhahiri shairi.
Ndiyo.
Alan, wewe unapenda kufanya kazi gani na unapenda kujikuza vipi sana katika masuala haya ya Kiswahili?
Ndio bwana. Na mimi ningependa kuwa mwandishi wa vitabu kama kamusi.
Mhm.
Unajua kamusi za siku hizi, hizi kamusi za siku hizi unapata kama ulivyosema mbeleni la kuwa unapata neno nduru.
Mm.
Nduru si neno la Kiswahili.
Mhm.
Kamsa, badala ya kusema kamsa wewe utasema nduru, ambayo haifai.
Mhm. Mhm.
Na nikipata kuandika hizi kamusi unaweza pata hela za kujikimu maishani.
Mhm.
Hata ukitoka uende nchi ka Tanzania, huko hutazungumza Kiingereza, utazungumza Kiswahili, Kiswahili kisafi.
Mhm.
Na kuna vitu ambavyo vinaharibia Kiswahili katika Kenya. Vitu kama Sheng, lugha ya Sheng inaendelea kuangamiza Kiswahili Kenya. Unakuta mtu anaposema kuwa neno Buda. Buda ni neno la Sheng ambalo kwa Kiswahili Buda ni mzee. Unakuta mtu anasema Buda akizingatia yani baba. Unakuta mtu anasema demu akizingatia msichana, na demu ni ajuza, bikizee, yule mzee.
Mhm. Mm. Asante sana Alan. Pengine Rose, katika hali tu ya kumalizia sasa, ungependa kuambia wasichana wenzako kitu gani hasa kuhusiana na mambo ya Kiswahili? Pengine kwa sentensi moja ama mbili tu, ni mwito gani ama ni wito gani ambao ungependa kuwapatia wasichana wenzako wale ambao wamesema wanazungumza Kiswahili shagala bagala, Kiswahili ovyo ovyo, Kiswahili shela bela?
Ningewarai wasichana wenzangu wapate kujifunza lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ina manufaa nyingi kwanza katika nchi yetu. Nchi yetu kuna wageni kutoka nchi mbalimbali. Wanapokuja wanakuta wasichana mitaani wanazurura, wanazungumza lugha isiyofaa. Mimi hii hainifurahishi zaidi. Ningependa wazungumze lugha rasmi ya taifa.
Asante sana Rose. Na Alan, wewe mwito wako sentensi moja ya mwisho, unawaambia vijana wenzako kitu gani?
Ndio.
Ningependa kuambia vijana wenzangu wachane na lugha ya Sheng. Lugha ya Sheng haiwezi kupeleka mahali.
Ndio.
Wazingatie Kiswahili na wajifunze Kiswahili.
Naam.
Unaona kama mimi sasa hivi singekuwa naitambua Kiswahili, singekuwa hapa hivi. Naam.
Kwa hivyo umepata fursa labda ya kuonekana moja kwa moja katika runinga ya KBC Channel 1.
Ndio.
Hata wale wenzako ambao kidogo wanapuuza Kiswahili utaenda kuambia nyinyi mnapuuza Kiswahili lakini leo mliniona. Kwa
Mliniona.
Ndio.
hivyo unatembea kifua kikiwa juu kidogo.
Naam.
Mwalimu, katika hali ya kumalizia, maana naona mwelekezi wangu ananiambia wasaa hauko nasi.
Kwanza kabisa kaka Jose, nakushukuru sana kwa jitihada ambazo unazifanya kila uchao, na kutokana na mwito wa wanafunzi hawa sijapata kuona wanafunzi ambao ni wachangamfu kama hawa kwa muda ambao nimefunza kwa muda wa miaka 15 hivi. Na wanafunzi hawa wamenipa changamoto kwamba kiwango cha kwamba lazima mimi na wewe tupate kujitokeza, na mimi na wewe tukimjihusisha mwingine, basi Kiswahili tutapata kukifikisha katika kiwango fulani, na ile itatokea tu iwapo sisi sote tutaimarisha mazungumzo yetu, mazungumzo ya kwa ajili ya kuwasiliana, kwa mazungumzo.